Ni marufuku kumbambikizia mwananchi bili za maji. Mwananchi ametumia maji 5,000, maji 10,000, anatakiwa alipe 5,000 ama alipe 10,000. Msoma mita, unapokwenda kusoma mita kwa mwananchi, lazima umshirikishe mwananchi. Sio msoma mita unamuona mwananchi anaongea sana kwenye mkutano, unasema atalikoma. Akukome vipi? Sema mpe 120,000 kama ana kiwanda, haiwezekani. Daktari Samia Suluhu Hassan ameipa maelekezo Wizara ya Maji, amesema ya kwamba teknolojia zitumike kwa ajili ya mageuzi ya sekta ya maji. Tumeona wenzetu wa TANESCO wana mita za luku. Ni muda mwafaka Wizara ya Maji, mamlaka zetu za maji ikiwemo mamlaka ya Gairo kutumia luku za maji. Ndio unalipia 5,000 unatumia maji yako 5,000, hakuna usumbufu. Unalipia 10,000 umetumia maji yako 10,000, hakuna usumbufu. Kuna dongo hapo? Wewe msoma mita, mtu hajatumia maji yake, unakuja kusoma tu mita, unakuja na koleo, inahusu? Hapana bwana. Wasoma mita, naomba mnisikilize. Pamoja na jukumu lenu la kukata maji, lakini lazima pia mtambue mwananchi na mtumiaji wa maji ana haki. Haki namba moja ya mtumiaji maji ni marufuku kumkatia maji mwananchi siku ya sikukuu, ni marufuku. Mtu ameandaa pilau lake, ameandaa biriani lake, anataka kula, wewe na koleo lako namkatia maji? Hapana. Msoma mita, naomba unisikie, yawezekana haujui hili. Ni marufuku kwa msoma mita kumkatia mwananchi maji kipindi cha wikiendi, Jumapili, Jumamosi, Jumaa jioni. Hapana. Ni marufuku. Marufuku, tunazungumza marufuku, inaeleweka ninachokizungumza. Na uzuri mimi kijana bwana, ukizingua tunazinguana, biashara imefanyaje? Imekwisha. Hey. Fanye kazi bwana, fanye kazi na kila mmoja ajivunie kazi na nzuri inayofanywa na mheshimiwa mbunge, inayofanywa na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Eneo lingine nataka niwaambie ndugu zangu watendaji wetu wa maji. Mimi waziri wenu nilishawahi kupewa mtihani na mama yangu mzazi. Kaniambia nenda kanunulie nyama tamu kuliko zote. Mimi nikaenda kumletea mgongo, akanambia hapana. Nyama tamu kuliko zote nataka niwaambie ni ulimi, kauli njema. Wapo baadhi ya watumishi, nazungumza watumishi, leo mwananchi anataka kuunganishiwa maji, anaenda pale, wewe unataka nini? Hapana, muulize nikusaidie nini? Mwananchi ni bosi wetu sisi, ndio anatupa mishahara sisi, ndio anatufanya sisi tupate posho na kuheshimika katika familia zetu. Lazima tuwe wanyenyekevu kwa watumishi, lazima tuwe na kauli njema. Leo mwananchi anataka kuunganishiwa maji miezi 6, miezi 7, mwaka mzima, danadana nyingi, unamwambia leta la kidogo dogo nitakuunganishia maji. Hapana. Ziko wazi kabisa. Upo mkataba baina ya mteja lakini pamoja na mamlaka kwamba mtu anapoomba kuunganishiwa maji zisizidi siku 7. Sio ombi, ni haki ya mwananchi. Sio leo mwananchi anaomba, amelipia maji, ameshalipa, anataka kuunganishiwa maji, mara mita Hazipo. Yeye inamhusu nini? Yale mambo ndio yanaleta maudhi, yanaleta chuki kwa serikali. Ni wasihi sana. Mwananchi ameomba kuunganishiwa maji, wewe jukumu lako ni kwenda kufanyaje? Kumuunganishia maji. Mara survey sijui nini danadana kibao, ukimpa hela anakwambia vifaa vipo. Hapana. Niwaombe sana, Mheshimiwa mbunge amewaelezea, amewapongeza. Sasa Mgema sio tena, msijigeuze Mgema akisifiwa tembo analitia nini maji, mkafanye kazi. Kwa hiyo ukiwa mzazi na ukiona mtoto wako anafanya vizuri, jukumu lako ni kumwombea dua. Nyinyi mnafanya vizuri, sisi tunawapongeza, lakini muendelee kufanya kazi nzuri sana. Felista, mimi nikupongeze sana, DM hapa nikupongeze, mkurugenzi nikupongeze, na meneja RUWASA mkoa niwapongeze. Hongereni na tuwapigie makofi mengi sana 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 sana. Mheshimiwa mbunge ameomba hapa eneo la Taragwe, si ndio? Kwamba tuna kisima sasa hivi uzalishaji wake ni mdogo, bonde la maji. Kesho nendeni mkaangalie nini kinachohitajika kufanya, aidha tuchimbe kisima kingine ama tutumie chanzo hicho, mtatushauri. Na kama kunahitajika kuchimba kisima kingine, mkurugenzi wa uchimbaji upo, mlete gari mkachimbe kisima, watu waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Jambo lingine, ahadi ni deni. Mheshimiwa mbunge anasema anataka gari, tutawaletea gari. Hauwezi ukawa na mradi wa bilioni 21 unaenda kuukagua gari halieleweki, ngwenje ngwenje. Hapana. Gairo ambayo anaipigania Mheshimiwa Shabiby ni Gairo mpya, Gairo yenye maendeleo. Wizara ya Maji tutakuwa mstari wa mbele kuwaletea maendeleo. Kwa hiyo tutafanya na kutafuta popote, tutawaletea gari jipya kabisa. Na mjipange, mkurugenzi, sifa ya mkurugenzi kukaa mbele ndio ukatafute sasa. Sio ukae mbele tu hapo. Uanze kutafuta, twende tukalikabidhi gari jipya kabisa ili lende likafanye kazi. Hii kazi tunaiweza, tena tunaiweza sana. Maandiko anasema ombeni nanyi mtapewa, bisheni hodi nanyi mtafunguliwa. Mheshimiwa mbunge yote alimeyaomba tumempatia. Na mimi basi mtafutie kitoto cha Gairo Gairo cha Kiarabu. CCM oye!